Siku moja nisema, unajua wako watu duniani ni wa ajabu sana. Yaani yeye hawezi kuanzisha kitu chochote, ila anasubiri wengine waanzishe na akikishika na kishabikia kuliko mwanzishaji. Umewahi kuwaona eh? Sisi ambao tumepita huko mashuleni huko, unashangaa mtu anaanzisha tu hoja, tumechoka na maharage, tumechoka na maharage. Wazazi wetu wanalipa ada, hao wanakula tu, tumechoka na maharage, tumechoka na maharage. Watu wanashika ile hoja, kweli tumechoka na maharage. Anasema tuandamane, tuandamane kabisa, tuandamane siku fulani, tumechoka na maharage. Kwa hiyo watu kweli tumechoka, siku hiyo wanatoka tumechoka na maharage. Alianzisha hoja, yuko kwa mwalimu mkuu anapiga soga, alafu nyie mna tumechoka, anasema ha, hivi hawa wanasema wamechoka na maharage, nyumbani kwao wanakula nini? Yaani huyo huyo mwanzisha hoja anawashitaki wenzake, anasema hii ni fujo kabisa mwalimu, mwalimu, hii ni fujo kabisa mwalimu. Mwalimu anamtuma yeye mwenyewe, anasema kaandike wote wenye viherehere, andika wote watafukuzwa shule. Yaani mpishi wa mgogoro hajawahi kufukuzwa hata siku moja. Anawauzia mashabiki. Ndio wanakomana hoja, tumechoka, ndio watafukuzwa shule, ndio nini, mpishi yuko pale pale. Yaani wako watu hana cha kwake, anasubiri wengine waanzishe. Sasa Paulo akawakusanya watu akasema kuna watu huko wako Dameski, twende tukawakamate tukawafunge. Wakasema kweli, twende tukawafunge, tukawafunge kabisa, twende, hey, hey, hey. Lakini wametukosea nini? Ah, twende tukawafunge, twende. Paulo amekamatwa na Yesu. Anasema jamani, si mmesikia kishindo hiki? Wanasema haya, sisi tumesikia ngurumo tu, sijui nini. Anasema amenitokea nani? Yule jamaa ambaye tunakamata wafuasi wake. Kwa hiyo mimi kuanzia leo naamua kuwa mfuasi wake. Wale wale aliokuwa pamoja nao waliokuwa wanamsindikiza kukamata wanafunzi, na wao wakasema kweli hivi tunataka tuwakamate kwa kosa gani? Nafikiri tuwe wafuasi wao tu. Kwa hiyo wakajiunga. Yaani wako watu hawana vya kwao, wanasubiri watu waseme. Ndio wale ambao Yesu, wengine walikuwa ndio mara ya kwanza wanamkuta Yesu. Watu wanapiga makelele, asulubiwe, asulubiwe. Mwingine anakuta tu msafara na yeye anajiunga. Kweli asulubiwe, asulubiwe. Wewe amekukosea nini wewe? Ah, nimekuta watu wanasema asulubiwe. Nafikiri kweli asulubiwe. Umewahi kumuona? Ah, ndio mara yangu ya kwanza leo. Sasa unaposema asulubiwe amekukosea nini? Ah, asulubiwe. Watu wamesema asulubiwe. Yaani kuna watu hawana vya kwao. Sasa wale wafuasi wa Paulo walipona Paulo anawaambia mimi nimeshabadilika bwana, mimi nimeamua kuwa mfuasi wa wale jamaa, wakasema kweli twende. Hao hao tena ndio wanamshika mkono wanampeleka kwa hao hao. Wanafunzi wanafika mahali pale wanashtuka, Paulo anakuja ameroa, amekuwa mpole. Wanamuuliza huyu jamaa inawezekana ikawa triki, anataka atukamate. Akawaambia jamani, nimekamatwa na yule mheshimiwa, nimemuona mwenyewe kwa macho yangu, amenitokea, amesema nami, na mimi kuanzia leo nabadilika, nimebadilisha kibarua. Nilikuwa nawakamata walio ndani na watoa nje, sasa nakuwa nawatafuta walio nje ya zizi, niwaingize wawe kondoo wa Yesu Kristo, na mimi nitahubiri habari hizi. Wanafunzi walikuwa mashaka naye, lakini baadaye Mungu akasema msiwe na mashaka, amenyoshwa. Hilo banzi limeshachongwa, hilo banzi lilikuwa limekataliwa limeshachongwa tayari, limekuwa furniture katika nyumba ya Bwana. Lakini kitu ambacho mimi nataka tuseme leo jioni hii ni jambo moja. Unajua wakati mwingine kale kaimani ka Paulo mimi nilikuwa nakapenda wakati akiwa Sauli. Unajua kwa nini? Aliamua kuishi maisha ya kutokuwa mnafiki. Unajua hakuna kitu kibaya kama unafiki. Unafiki ni mbaya. Siku moja nilisema bora mtu awe anafanya dhambi zingine, mnaweza hata kumsaidia. Akiwa mlevi mtamuombea, maana mtamkuta amelewa. Akiwa maraya mtamkuta kwenye kona na wapi. Akiwa hivi mtamuona, mtafika mahali mtakuwa mnamuombea. Lakini mnafiki ni mtu hatari. Unaweza ukala naye, ukacheka naye, mpaka wakati mwingine ukamwazima na mtaji, ukafanya naye biashara, lakini kumbe ni mtu hatari. Mnafiki ni mtu wa ajabu. Sasa fikiria, yeye Sauli hakutaka kuwa mnafiki. Aliamua kuchukia Ukristo 100%. Mimi pia ile roho pia naipenda, ya mtu ambaye ameamua kujipambanua, 100% kwamba yeye yuko hivi, kuliko watu ambao wanapinga mambo ya kiroho alafu wako humo ndani. Ni watu hatari. Yaani mtu anapinga wokovu alafu yumo kanisani anasifu. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi nguruwe sili na kunywa supu yake. Sasa kama nyama ya nguruwe huli, unakunywa supu yake, wewe si ndo mulaji kabisa? Unakula vitamini vyote. Sasa wako watu hawataki wokovu, ila wanataka nyimbo za wokovu, wanataka supu yake. Ndio hawa wanaimba, mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Tumwambie nani? Kwamba umefanya nini? Nimeokoka. Umeokoka sasa? Hapana, bado, bado. Sasa mbona unasema unaimba pambio, mwambie jirani yako ya kwamba ni hai pambio tu tunaimbaga kanisani. Sasa kama haikuhusu unaimba ya nini? Wewe umekataa nguruwe, tuachie na supu. Mbona unatujazia kiwingu kwenye foreni ya supu? Wenzako tunaokula nyama tunakosa supu, wakati wewe umekaa foreni nyama huli, unataka supu. Yaani mambo ya wokovu hutaki, lakini nyimbo za wokovu unaziimba kila siku. Akaja Yesu kuniokoa, na, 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 na. Hebu wale waliokwenda shule la kwanza mpaka la saba, punga mkono. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili? Alikufundisha mambo ya nyakati, uliopita, uliopo na ujao. Mliokwenda sekondari mpaka vyuo, mlikuwa na masomo ya Kiingereza? Mlijifunza mambo ya tense, kwamba kuna past, kuna present, kuna future. Sasa unaposema akaja Yesu, kipindi gani? Maana yake kilicho kuniokoa. Maana yake kipindi kilichofanya. Unafika kwenye korasi, sikilizeni furaha yangu, maana tayari umeshafanya nini? Sasa wewe hujaokoka unasema akajaye. Unaimbaje past wakati present bado? Yaani wewe kwenye hizo nyimbo usiseme aka, useme atakuja Yesu kunio, maana bado. Unasema nalipotea, kipindi gani kilichopita? Akaja Yesu kunio, kipindi kilicho. Sasa unaimbaje past wakati present bado? Usiseme nali, sema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye viroba, atakuja Yesu kuniokoa. Maana we bado hujaokolewa. Usiimbe nyimbo za wenye nazo. Wenye nazo waachie wenye nazo. Wako wenye hizo nyimbo hata kutusumbua. Amen. Ndio wale ambao siku moja nikasema wako watu yuko gerezani alafu anaimba wimbo wa uraiani. Yaani yuko gerezani amevaa kakaputula kana na katisheti kana miaka, alafu anasema mimi niko huru uraiani. Wakati usiku mifuko ya serikali inamsubiri, miaka iko pale. Unaimbaje nyimbo za watu? Sikia, inawezekana kwanza. Zamani tulikuwa hatutoshi kwenye kwaya, hatutoshi kwenye nyimbo, ndio maana tuliazima wengine watusaidie sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Safari hii tunatosha, tumekamilika. Wale mliotusaidia kuimba nyimbo za kiroho mtupishe, kakae kule. Nyimbo za wana wa Mungu waimbe wana wa Mungu. Unaimbaje nyimbo za watu waliookoka wakati wewe bado hujaokoka? Amen. Haleluya. Ndio maana siku moja nikawauliza Wanyakyusa. Wanyakyusa wana liwimbo lao fulani hivi. Wanalimbaga makaburini kule au baada kwenye msiba. Sasa nitafasiri kwa Kiswahili kwa sababu sio wote Wanyakyusa hapa.
Kwa hiyo unajua nawe tafasiri inapoteza ladha kidogo, lakini utaelewa. Kuna wimbo mmoja wanaimba hivi, sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani mule kaburini, watakapouweka mwili wangu mule kaburini. Sasa mimi nawaulizaga Wanyakyusa, unatuuliza sisi ukawe na nani? Yaani sisi ndo tukutafutie wa kwenda kuwa naye. Kwani sasa hivi uko na nani? Yaani unaamua kumwacha mwenzako ambaye mnaishi wote, sasa umemgeuka. Watoto wadogo wale kwenye dimba dimba wanasema unamsambu shetani. Unamgeuka shetani. Unasema sijui nikawe na nani. Ukawe na nani? Biblia inasema wazi, walio katika Kristo Yesu watakapokufa watakufa pamoja naye, watakapofufuka watafufuka pamoja naye. Wale walio katika Kristo Yesu, kwa maana ile ile hata walio katika shetani watakufa pamoja naye, wafufuke pamoja naye. Sasa leo unatuuliza sisi ukawe na nani?